Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi DUDUBAYA, wewe unajionaje lakini? Unajiona wewe ni Mungu mtu au unaongea maneno mabaya kiasi hicho wakati unajua kabisa mwenzako yuko katika hali mbaya? Tambua kuwa wewe pia ni binadamu, unatumia pumzi ya Mwenyezi Mungu. Leo, kesho na kesho kutwa anaweza akafanya chochote juu yako. Utasemaje? Unatukana mamba kabla hujavuka mto? Au hawa Wasafi hao kukupa hiyo nafasi ndogo ambayo umepata sasa hivi unajiona umemaliza, yaani unajiona maisha umeyapatia. Kakaangu, binadamu hatuishi hivyo. Utakuja uchekwe siku moja Instagram, utaiona chungu. Kama unatafuta kiki kupitia ugonjwa wa mwenzako, ushindwe na ulegee.
E bwana, nimeipokea habari ya majonzi kwa upande wangu, sijajua kwa upande wako wewe, na ni habari ya maombi ya kifo, habari ambayo DUDUBAYA almaarufu kama Konki Tatu na Master Moja, ambayo ameamua kumwombea RUGEMTAHABA afariki haraka iwezekanavyo, wakati jamii nyingine ya watu wengine wakiwa wanamwombea apate ahueni na ikiwezekana apone kabisa haraka pia iwezekanavyo. Na kibaya zaidi ni kwamba DUDUBAYA ameweza kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram ambayo ni maarufu na ni ile ambayo inafahamika na watu walio wengi, mahali pekee ambapo ameweza kuandika vyote. E bwana, mara baada ya kuandika hivyo basi karibia kila Mtanzania amepata airtime na karibia yoyote ambaye aliwahi kusaidiwa na RUGEMTAHABA amemjia kwa I say adhabu ama ghadhabu kubwa kuliko maelezo. Mi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha hii naisogeza zaidi karibu na wewe, lakini ni kuhakikisha kuwa na wewe unapata wasaa wa kufuatilia habari nyingine nyingi zaidi kupitia ndani ya HBTV kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja and the HB has billion. I'll be joining to you as soon as possible as it can be like this one.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
RUGEMTAHABA ni moja kati ya watu wenye michango mikubwa zaidi kwenye baadhi ya maisha. Nadhani ni ngumu sana kugusa kila maisha kila moja, ya inakuwa ni ngumu sana, lakini kama unavyofahamu ya kwamba hakuna binadamu ambaye amekosa maadui, lakini pia kwa RUGEMTAHABA ni moja kati ya watu ambao moja kati ya adui mkubwa zaidi kwake basi ni DUDUBAYA, na DUDUBAYA amekuwa akidhihirisha hili zaidi kupitia mitandao mingi ya kijamii, interview nyingi, yani exclusive interview ambazo amekuwa akizifanya na vituo vikubwa zaidi vya TV na radio nchini Tanzania na nje pia ya Tanzania. Lakini pia amekuwa akitumia peji zake mama zaidi za Instagram kuweza kuongea maneno ambayo ni chuki nzima 100% juu ya kila anachokiamini kati yake yeye pamoja na RUGEMTAHABA. Mimi naomba nikusogezee kama ambavyo mmefikia right now kupitia peji moja kubwa zaidi ya Instagram ya DUDUBAYA mwenyewe na pia vile ambavyo watu wamereact kwa kile ambacho alikiandika. DUDUBAYA ameandika ujumbe ufuatao ambao ni moja kati ya maombi ya kumuua RUGEMTAHABA. Kama ulitumia sanaa kwa dhurumu, kama ulitumia sanaa kwa kudhurumu wasanii, jua ulikuwa unamdhulumu Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye mmiliki wa kipaji na hawezi kuiona pepo hata siku moja. Wewe kufa tu, wewe kufa tu. Sitaki unafiki, Mungu hapendi mtu mnafiki. I am Konki, Konki, Konki Master. E bwana, DUDUBAYA aliandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram ambao hata unaweza kautembelea. Anatumia jina la DUDUBAYA TZ, yaani DUDUBAYATZ. Hivyo Alisema kwamba kama uliitumia sanaa kwa kudhulumu wasanii, jua ulikuwa unamdhulumu Mwenyezi Mungu. Da, ulimi wetu sasa. Maana yeye ndiye mmiliki wa vipaji, huwezi kuiona pepo, wewe kufa tu. Yaani wewe kufa tu. Mimi sitaki unafiki na Mungu hapendi mtu mnafiki. I am Konki Tatu Master. Yani I am Konki, Konki, Konki Master. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa DUDUBAYA aliweza kuandika kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Naweza nikasema hivyo kirahisi zaidi. Yani alitumia IG yake mama zaidi kuweza kuandika huo ujumbe. Sasa unaambiwa mara baada ya DUDUBAYA kuweza kuandika huo ujumbe, kuna watu wengi wameuwasha moto juu ya DUDUBAYA mwenyewe, na mmoja kati ya watu ambao wamefanya hivyo ni mrembo wangu Official Nandy, ambaye alienda mpaka kwenye peji ile ile ya DUDUBAYA na kuweza kuandika ujumbe mkubwa, na pia aliweza kutumia mpaka peji yake mwenyewe pia kuweza kuandika ujumbe mkubwa pia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa anakataa na anapingana vikali na kila ambacho DUDUBAYA alikiandika kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Na Nandy aliandika maneno yafuatayo ambayo naomba HB ni yasome kama yalivyoandikwa na Nandy na tusiongezee lolote, na kisha nitakuletea habari nyingine hii ambayo watu wamefanya kama sehemu ya kumwombea. Tunamsema bosi mkubwa zaidi kwa upande wa masoko wa Clouds Media Group, na ambao pia wamemtumbua DUDUBAYA vikali sana kupitia mitandao ya kijamii. Nandy aliandika maneno yafuatayo: hivi we Dudu, nani sijui Ruge alikuulia babako au mamako mpaka umwandame kiasi hicho? That is too much. Umedhulumiwa vitu vingapi maishani mwako mpaka uone cha usanii wako ndo umefeli kimaisha? Na kwani unahusisha wasanii wote? Jiongelee we mwenyewe na akili yako fupi fupi fupi. Unajiaibisha sana na nakwambiaje, utakufa wewe na utamwacha. Laana wewe ati DUDUBAYA. E bwana, naomba nikusomee tena kwa mara nyingine kile ambacho amekiandika Official Nandy kwenye page kubwa zaidi ya Instagram. Hivi we Dudu, nani sijui Ruge alikuulia babako ama mamako mpaka umwandame kiasi hicho? That is too much. Umedhulumiwa vitu vingapi maishani mwako mpaka uone cha usanii wako ndo umeferi kimaisha? Na kwani unahusisha wasanii wote? Yani kwa nini unahusisha wasanii wote? Jiongelee wewe na akili yako fupi tu, unajiaibisha sana, na nikwambie utakufa wewe, utamuacha. Laana wewe ati DUDUBAYA TZ. Na Nandy hakuogopa, ilibidi pia aweze kumtagi kupitia ukurasa wake mama zaidi na lile jina ambalo DUDUBAYA amekuwa akilitumia kwenye peji yake kubwa zaidi ya Instagram. Hivyo ndivyo ambavyo Nandy kwa upande wake yeye amereact vibaya zaidi kwa kile ambacho aliweza kukifanya, aliweza kukiongea DUDUBAYA kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram.
Ruge ukasema ameanza kuumwa ni mwaka jana. Alilazwa kidogo hapa wapi Kairuki, alafu akaenda India. Kuna zile ambazo mtu ambaye anakuwa na figo ambayo haiwezi kumsogeza. Kwa lazima aidha waibadilishe. Kwa hapo ndo madaktari, jopo la madaktari wa Kairuki na Muhimbili wakasema hebu the best option sasa hivi ni South Africa kwa sababu ni sehemu ya karibu zaidi. Timbaya gharama ni kubwa zaidi, lakini support nayo imekuwa kubwa. Ukianza na mheshimiwa mwenyewe, Mheshimiwa Rais, yeye alishatoa support tangia mwanzo na anazidi kutoa support kila siku. Kule of course mfumo wao wa billing ni tofauti sana. Minimum ni kwenye milioni 5 6 kwa upande wa per day. Everything that has been paid has been paid cash. Kuna namba rasmi ambayo imeandikishwa kwa jina la mdogo wetu Kemilembe Mutahaba, 0752 22 22 10.
E bwana, Nandy hakuwa peke yake, watu wengi sana wamemwandama, na Mae Kidoti alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamereact zaidi. Kerry Mastori amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamemsema vibaya pia.
Baya, wewe unajionaje? Lakini unajiona wewe ni Mungu mtu au unaongea maneno mabaya kiasi hicho wakati unajua kabisa mwenzako yuko katika hali mbaya? Tambua kuwa wewe pia ni binadamu, unatumia pumzi ya Mwenyezi Mungu. Leo, kesho na kesho kutwa anaweza kufanya chochote juu yako. Utasemaje? Unatukana mamba kabla hujavuka mto? Au hawa Wasafi hao kukupa hiyo nafasi ndogo ambayo umepata sasa hivi unajiona umemaliza, yaani unajiona maisha umeyapatia. Kaka.
Hivyo. Utakuja uchekwe siku moja, Instagram utaiona chungu kama unatafuta kiki kupitia ugonjwa wa mwenzako. Mjinga wewe.
Namaanisha ambao wamemsema vibaya DUDUBAYA, lakini pia kuna watu ambao wamemsapoti sio DUDUBAYA, yani wamejitolea kuhakikisha kwamba maisha ya RUGEMTAHABA yanarudi kwenye hali yake ya kawaida. Wa kwanza akiwa ni mdogo wake ambaye alielezea historia nzima ya maisha ya RUGEMTAHABA, tatizo lake na namna ambavyo wanahangaika sana kuhakikisha wanairudisha afya ya RUGEMTAHABA kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Ruge kusema ameanza kuumwa ni mwaka jana. Alilazwa kidogo hapa wapi Kairuki, alafu akaenda India. Kuna zile ambazo mtu ambaye anakuwa na figo ambayo haiwezi kumsogeza. Kwa hiyo lazima aidha waibadilishe. Kwa hapo ndo madaktari, jopo la madaktari wa Kairuki na Muhimbili wakasema hebu the best option sasa hivi ni South Africa kwa sababu ni sehemu ya karibu zaidi. Timbaya gharama ni kubwa zaidi, lakini support nayo imekuwa kubwa. Ukianza na mheshimiwa mwenyewe, Mheshimiwa Rais, yeye alishatoa support tangia mwanzo na anazidi kutoa support kila siku. Kule of course mfumo wao wa billing ni tofauti sana. Minimum ni kwenye milioni 5 6 kwa upande wa per day. Everything that has been paid has been paid cash.
Pia mmiliki wa redio kubwa na TV kubwa na online media kubwa zaidi Tanzania, nazungumzia EFM Radio, ETV pamoja na E-Digital. Yani huyu naweza nikasema kwamba kwa Tanzania ni mmiliki namba 2 ambaye ana media kubwa kuliko media zingine na media yenye ushindani mkubwa zaidi kwa kasi ya ajabu kama ilivyo Clouds Media, lakini pia ndo naweza nikasema ingekuwa ni swala la uadui basi angekuwa ndo adui namba 1 wa Ruge, kwa sababu yeye ndiye anayeipa challenge nzito na kubwa zaidi Clouds Media kwa hapa nchini Tanzania. Lakini Bosi Majizo anatumia jina hilo la Majizo, lakini anazoeleka ama amezoeleka zaidi kwa jina la Bosi Majizo. Aliweza kwenda kwenye media yake kubwa zaidi ile ya EFM na kutangaza kwamba anahitaji ajitahidi kwa kile alichojaliwa kuhakikisha kwamba anamsaidia Bosi RUGEMTAHABA. Lakini pia kama itoshi, aliweza kutembelea mpaka kwenye TV kubwa zaidi ya Clouds TV, ambapo kule ndipo wanaporusha matangazo na kila kitu kwenye kipindi kimoja cha asubuhi sana kinachotumia jina la 360 ambacho kinaongozwa na watangazaji maarufu zaidi kutokea Clouds Media Group. Pia alienda pale kwa ajili ya kutoa salamu za pole sana na kwa ajili pia kuendesha moja kati ya kampeni za kumwombea RUGEMTAHABA arudi kwenye hali ya kawaida, lakini pia kuweza kuzungumza na Watanzania waweze kujitolea kwa pale ambapo watakuwa wameweza na kwa kadri ya kile ambacho watakuwa wamejaliwa, basi waweze kumwombea RUGEMTAHABA arudi kwenye hali yake ya kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa na ndivyo ambavyo alikuwa akijaribu kupambana kwa hali na mali aweze kuhakikisha kwamba hali ya RUGEMTAHABA inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yameendelea. Lakini kama itoshi pia naomba nikukumbusha kwamba mpaka viongozi wa dini akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, amekuwa mstari wa mbele na aliongoza mpaka sala kwenye kipindi ambacho alikuwa anazungumza na wasanii pale Leaders Club inayopatikana jijini Dar es Salaam. Pia vile ni viwanja, aliweza pia kumwombea RUGEMTAHABA na akasimamisha jamii nzima ya wasanii wote Tanzania waweze kusema neno kwa ajili ya RUGEMTAHABA, na watu walimfanyia maombi makubwa zaidi. Lakini kama itoshi, pia kuna watu wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Ruge anarudi kwenye hali yake ya kawaida, tukiachana na Official Nandy, na ni wasanii wengi. Nadhani karibia kila msanii ambaye yuko chini ya support ya support ya Clouds Media amekuwa mstari wa mbele pia kumwombea. Lakini kama itoshi, pia watu wote ambao wamekuwa wakifanya kazi, ambao ni wafanyakazi wa Clouds Media, wote pia wanamwombea RUGEMTAHABA arudi kwenye hali yake ya kawaida, ukiachana na wale ambao walishawahi kutengeneza beef. Lakini pia hata ambao walishawahi kutengeneza beef, hakuna ambaye ameibuka na kuweza kumwombea mabaya RUGEMTAHABA, isipokuwa DUDUBAYA amechukua nafasi ya kwanza kabisa ya kumwombea RUGEMTAHABA afe haraka iwezekanavyo. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wake yeye aliamua kusema. Mimi kazi yangu ni moja tu, nitakuwa nakusogezea habari zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania haraka iwezekanavyo punde ninapokuwa nimeipata. Na wewe kazi yako ni moja tu, ni kusubscribe kwenye channel yetu hii ya HBTV na uhakikishe haupitwi na habari yoyote ambayo itakuwa imejitokeza nje na ndani pia mipaka ya Tanzania. Naomba nikutakia time njema, have a good moment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.